Hi everybody, it's another week. Karibu tena kwenye dunia yangu, kama kawaida uko na mimi. Leo nataka tuongee kitu kimoja kuhusiana na hawa madada ambao au mabinti ambao wameanza kujitegemea. Mabinti ambao wameshatoka kwao, wameenda kutengeneza maisha. Kumekuwa na hii tabia ya hawa mabinti ambao wanajitegemea kwa asilimia kubwa ya kuruhusu tu na kutoa access ya watu kufika mahali ambapo wamepanga, wameishi, wamejenga. Nilikuwa namaanisha wale ambao yeye kila mtu anayekuja kwenye maisha yake lazima apafahamu kwake. Jamani, hii tabia sio nzuri. Either awe ni rafiki, either awe ni mtu ambaye unamfahamu, either awe ni boyfriend. Na wengine wameenda far zaidi, yani kila mwanaume ambaye uko naye kwenye mahusiano lazima amfikishe anapoishi. Na wengine wanalalana humo humo kwenye hiyo nyumba ambayo binti amejenga. Jamani, hii kitu sio nzuri. Wako wengi mnabeba laana, wako wengi wanabeba mikosi, wako wengi vitu vinashindwa kwenda kwa sababu tu ya kutokuwa na msimamo. Jamani, nyumba yako ni sehemu takatifu. Watu wanasema your home, your place is the holy place. Nyumbani kwako ni mahali patakatifu. Hata tu katika aina ya marafiki, you must be selective. Yani lazima uselect watu ambao wana access ya kuja kwako. So kila mtu anaweza kuwa na access ya kuingia kwako. Na wengine wanadhani labda kwa kumruhusu kila mtu kwenda kwake, hiyo itamsaidia labda aonekane kwamba yeah, yuko vizuri, amejipanga, amejijenga, si ndio? Mwingine anakutana na mwanaume leo tu, mwanaume anamwambia basi twende wapi, twende kwako. Sawa sawa, anamchukua anampeleka. Ase, ni kukosa nidhamu, ni kushindwa kujitambua na kushindwa kujiheshimu.